Bunge la kaunti ya Nairobi limerejelea vikao vyake leo tangu kumfurusha ofisini Spika Beatrice Elachi kwa madai ya matumizi mabaya ya ofisi yake. Makori Ongechi ana mengi kutoka bunge hilo. Makori, sijui hali ikoje? Je, kuna hatua ya kumchagua spika mwingine ama bado lile ombi alilowasilisha mahakamani na kupewa kibali kwamba asalie kuwa spika Beatrice Elachi linatumika kwa hivi sasa? Na je, ofisi ya spika wa bunge ni ofisi imefungwa ama bado iko wazi, na ni kitu gani hawa wabunge ama wawakilishi wodi wanatumainia kufanya ili kuendeleza shughuli za bunge hilo?
Naam, Nimrod, kama ambavyo unavyosema, bunge la kaunti hii ya Nairobi linarejelea vikao vyake baada ya muda ule wa mapumziko wa mwezi mmoja, na sasa swala kubwa likiwa ni hilo ambalo umelitaja la kufurushwa mamlakani ama afisini kwa spika aliyekuwa anashikilia bunge hili Bi Beatrice Elachi. Nimrod, tumepata kuzungumza na baadhi ya wawakilishi wa wadi tofauti hapa jijini, wengi ambao hawajataka kuzungumza nasi katika kamera, lakini wametoa maoni tofauti kwamba hawatakubali kwa njia yoyote ile iwapo Spika Beatrice Elachi atataka kuingia na kushikilia afisi yake hii leo. Kumbuka vikao hivyo vinaanza hii leo majira ya saa 8:30, ikiwa ni takriban saa moja kutoka sasa, na tayari wawakilishi hao wamejumuika katika vikao tofauti hapa ndani wakisubiri labda kufungua rasmi bunge hilo. Swala kuu ambalo linaibuka ni kwamba ni nani ataenda kushikilia afisi ya spika ama labda ni yupi ataongoza vikao hivyo hii leo. Lakini wengi wanasema kwamba kulingana na wao ni kwamba walimng'oa mamlakani Beatrice Elachi na wanatarajia kwamba naibu wa spika ambaye amekuwa katika bunge hili ndiye atashikilia afisi hiyo rasmi sasa akichukua majukumu ya kuwa spika. Lakini utakumbuka kwamba Beatrice Elachi pia alikuwa ameenda mahakamani na kupata ile amri, na tayari duru zinatuarifu kwamba pia yeye yuko njiani kufika hapa kuhudhuria kikao ama vikao vya leo, swala ambalo pengine pia linaibua wasiwasi kwamba huenda tena tukashuhudia mvurugano kidogo kama ambavyo tulishuhudia wakati alipoingia wabunge hao wakiwa wamempigia kura ya kumtoa afisini. Kwa hivyo Nimrod, tutasubiri tuone iwapo ni nini hasa kitajiri muda mfupi kutoka sasa vikao hivyo vinapopanga kuanza, na iwapo wawakilishi wa wadi hao watataka labda kupiga kura ya kumchagua spika mpya katika bunge hili, na pia masala kadhaa ambayo pia yanaibuka. Kumbuka pia walikuwa wametoa ilani ile ya wiki mbili kwamba pia hawakuwa wameridhika na kazi ya gavana wa Nairobi Mike Sonko, na ajenda ya kutaka pia kupiga kura kumng'oa mamlakani ama afisini pia ilikuwa katika ratiba yao. Kwa hivyo ni subra ambayo tutaona kwamba labda muda mfupi kutoka sasa iwapo ni nini hasa kitajiri, spika aliondolewa anapotaka kurejea afisini, na wawakilishi hao wa wadi wakishikilia kwamba hawamtambui licha ya ile amri kutoka mahakamani. Nimrod.